إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا من النار يا رب العالمين. بإذن الله الكريم سنقوم بالبيان البسيط من الكتاب النافع بعنوان علاج الهموم، تأليف الشيخ محمد صالح المنجد رحمه الله، حفظه الله عفوا، لأنه لا يزال على قيد الحياة. فهذا الكتاب من الكتب النافعة التي ينبغي أن يهتم به المسلمون وأن يعملوا بما في هذا الكتاب، وخاصة في هذه الأزمنة المتأخرة، الأزمنة التي امتلأت فيها الهموم، وصار بعض الناس يعني يقضون على حياتهم ويفضلون الموت على الحياة لأجل الهموم والغموم والأحزان التي تصيب قلوبهم. إن شاء الله نتحدث بلغة سواحلية حينما نفسر هذا الكتاب النافع. Tutakuwa na kitabu ambacho unwan Ilajul Humum, Ilaj al-Humum, namna ya kutibu stress na hamu na ghamu na huzni. Kitabu hiki Ilajul Humum ni kitabu ambacho kimeandikwa na mmoja katika ulamai sunna, ulamau manhaji salafi, mmoja katika wao wa jabalun min jibaliha, kwa jina la Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid hafidhahullah, katika ulama ambao ni mashuhuri katika alalamul islami, ulimwengu wa Kiislamu. Ameandika kitabu hiki fadhilatuhu baada ya kuona kuwa watu wengi katika Waislamu wanaposahau al-qadar ambayo ni nguzo katika nguzo za al-iman, na wakifikiwa na mambo mazito na wakiwa na dhiki za nyoyo, wengine saa ingine hujitoa uhai, wakaweza kuona afadhali kufa kuliko kuishi katika ulimwengu huu. Na kwa ajili hiyo akaandika kitabu hiki ili kiwe ni namudhaj, ni kioo na kiwe ni msaada kwa kila Muislamu atakayepatwa na mambo mazito katika maisha yake. Kwa hivyo insha Allah tutaweza kushughulikia na kukieleza na kukisoma kama alivyoandika mwenyewe Sheikh hafidhahullah. Kwanza Sheikh hafidhahullah ameanza na basmala kama ilivyo katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo la kheri linaanzwa na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo ameanza na bismillah arrahmanir rahim, kisha akasema wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, ashhadu annahu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala hadihi waqtafa atharahu ila yaumiddin. Ndivyo shekhe alivyoanza. Kisha baada ya kumhimidi Allah na Na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na akraba zake, na kuwatakia kila wenye kuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama, na kuwatakia kheri. Akasema wabad fa inna min tabi'ati alhayati dunya. Shekhe asema hakika katika tabia na kawaida ya uhai wa dunia hii, alhumumu walghumum, ni watu kuwa na humumu na ghumum, na tutaeleza mbele yake ya darsa hii ni nini maana ya humumu na ghumum, na maana yake ni kuwa ni dhiki za nyoyo kwa ujumla. Allati tusibu linsana fiha, dhiki hizi ambazo zinampata mwanadamu katika dunia. Fahiya darul adawa wa shidda wa dhank. Sheikh asema dunia ni nyumba ya maradhi na ugonjwa na mambo mazito na mambo ya dhiki. Hiyo ndiyo hali ya dunia. Walihadha kana mimma tamayyazat aljannatu bihi ani dunya, na hii ndiyo sababu janna imekuwa inamiza na ina sifa kubwa kuliko dunia. Annahu laysa fiha hamun wala gham, ni kuwa ndani ya janna hakuna dhiki za nyoyo wala huzni zinazomkumba binadamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hijri aya ya 48 akasema subhanahu wa ta'ala, la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin. La yamassuhum, wale watakaoingia ndani ya janna hawatoguswa, fiha, wakiwa ndani ya janna, nasabun, matatizo yoyote wala tabu yoyote, wama hum minha bimukhrajin, wala hawatokuwa ni wenye kutoka ndani ya janna, kwa sababu janna ni tofauti na ulimwengu na ni tofauti na dunia. Janna ni starehe moja kwa moja, lakini dunia kuna masumbuko mengi na kuna balaa na kuna tabu, yani ni kinyume cha aljanna. Wa ahluha la tankadiru khawatiruhum wala bikalima. Sheikh asema na watu wa peponi, watu wa janna hawatochafuka akili zao na mawazo yao hata kwa kalima moja. Yani wacha kuwa watakuwa ni wenye kuudhiwa na mambo mengine makubwa makubwa kama vifo, kama maradhi. Licha ya hayo, hata neno moja mtu hawezi kuudhika nalo ndani ya janna, kuudhiwa na neno. Na haya yamethibitishwa katika Suratul Waqia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Asema Allah tabaraka wa taala, la yasmauna fiha, watu wa peponi hawatusikia ndani ya janna, lahwan, jambo lolote la upuzi, jambo lolote la upuzi. Laghwan hapa ni nakira na imekuja baada ya nafi, fayufidu lumum, yani jambo lolote la upuzi, hata upuzi wa hali ya chini, upuzi ambao ni mdogo, hakuna atakayesikia upuzi huo ndani ya janna. Wala taathima, wala jambo la madhambi, jambo la maasia, isipokuwa illa qilan salaman salama, ndani ya janna ni salaman salama, amani na amani, hakuna masumbuko, hakuna balaa, hakuna masala ya upuzi ndani ya janna. Sheikh hafidhahullah hasema wa tabiatul hayati dunya, lakini tabia na kawaida ya uhai wa dunia, almuanatu walmuqasatu allati yuwajihuha alinsan fi dhurufihi almukhtalifa wa ahwalihi almutanawia, ni kuwa binadamu atakuwa ni na muanat na muqasat, atakuwa ni mwenye kukumbwa na mwenye kupatwa na mambo mazito mazito atakayo yakabili binadamu katika dhurufu zake tofauti tofauti, hali tofauti tofauti na nyanja mbalimbali, kama dalla alayhi qaulul haqq ta'ala, kama ilivyojulishwa hilo, ilivyojulishwa na neno la Mwenyezi Mungu aliposema subhanahu wa ta'ala, lakad khalaqnal insana fi kabad, fi surati al-Balad, Hakika tumemuumba binadamu fi kabadin, na kabadi maana yake kusumbuka na kupata tabu na kujipinda. Kila kitu yani lazima ajipinde, lazima awe ni mwenye kukumbana na hali nzito nzito na mambo mazito mazito, kwa sababu ni duniani. Na hii ni hikma kuwa ikiwa mambo haya mazito atakuwa binadamu anayakabili, anabakia katika taa, insha Allah itakuwa malipo yake atakwenda katika janna, mahala ambapo atakuwa ni mwenye kustarehe na asipate tena mambo ambayo ni mazito. Na kwa hakika Sheikh atuambia hapa, wannasu yatafawatuna fil humum, watu wanatofautiana wakati wanapofikiwa na dhiki za nyoyo. Kuna watu wanatofautiana, kuna wengine wanakabili masala haya kwa nyoyo kunjufu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya subra, na kuna wengine wanashindwa kufanya subra kwa sababu nyoyo zao ni nyepesi. Kwa hivyo annasu yatafawatuna fil humum bitafawuti bawaithihim wa ahwalihim wama yahmiluhu kullu wahidin minhum min almas'uliyat. Watu wanatofautiana katika dhiki za nyoyo kwa kutofautiana bawaifuhum, sababu zao, wa ahwalihim, na hali zao, na kila ambalo kila mmoja anaweza kubeba katika majukumu. Aliye na majukumu madogo basi dhiki zake pia zitakuwa ni ndogo, na aliye na majukumu makubwa dhiki zake zitakuwa ni kubwa kulingamana na majukumu atakayokuwa nayo. Baada ya hapo, Shekhe sasa ingia kutaja baadhi ya sehemu ambazo dhiki humpata binadamu. Sababu zipi ambazo mtu atapata dhiki, atapata stress na moyo wake utakuwa saa zote hauna furaha. Sheikh asema jambo la kwanza au sababu ya kwanza, minal humum humumun samia. Katika dhiki na stress kuna stress ambazo ni samia za daraja ya juu, na stress ambazo za watu watukufu na za watu ambao kwa hakika wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kahumumil alim, kama vile stress ambazo anazipata mwanachuoni msomi, fi hali almudhalati allati yahtaju almuslimuna fiha ila jawabin, katika kutatua mambo ambayo ni mazito ambayo Waislamu wanahitajia kupata jawabu. Mwanachuoni wa Kiislamu ambaye yeye ni mwenye kuongoza mujitama na mwenye kuelekeza mujitama wa Kiislamu, Waislamu wanapopatwa na jambo ambalo ni kubwa, wanapopatwa na tabu, huwa anapata shida huyu mwanachuoni. Vipi atakuwa ni mwenye kutatua? Hiyo ni stress, lakini ni stress ambayo iko mahala pake na ni stress ambayo yuko juu. Basi hiyo ni stress ya kwanza ambayo hiyo inapatwa na wanazuoni, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiyo mwalimu wa binadamu. Yeye akiona masahaba wanapata shida, Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jambo lilikuwa ni azizun alayhi, ni nzito, ataka jambo lile litatuliwe, ataka masahaba wawe hawatokuwa katika dhiki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwanachuoni anapata dhiki kama hiyo ya kuweza kuona vipi umma utakuwa umerudi katika hali ambayo ni nzuri. Hiyo ni stress ya kwanza au dhiki ya kwanza inayopata Muislamu na inaitwa humumun samia. Ya pili, alhumumu ma yakunu nashian anil maasi. Kuna stress saa ingine inaweza kumpata binadamu kwa sababu ya maasiya, imetokamana na maasiya. Yani mtu atakapokuwa ameteleza akamwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sasa kufikiria yani natija ya maasiya haya na kufikiria vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe na kujuta, vile vile binadamu anapata stress. Sheikh asema kalhumum allati tusibu almudhniba, kama vile Dhiki za moyo zinazompata mwenye kufanya dhambi, baada dhambihi, baada ya kufanya dhambi lile. Kama yahduthu fi hammi man asaba daman haraman, kama vile anapopatwa na dhiki mwenye kumuua, mwenye kumwaga damu ya kitu ambacho hakifai kumwagwa damu, amefanya jambo la haramu. Ikiwa ni Muislamu, basi yeye anahisi uzito katika moyo wake na anaona kuwa ni dhiki kubwa. Au hammi zania bihamliha, au dhiki za moyo wa mwanamke ambaye amefanya zinaa kisha kapata mimba. Mwanamke mtukufu, mwanamke muungwana anayemjua Mwenyezi Mungu, anayetokamana na familia kuheshimiwa, ameteleza kazini, akawa basi amebeba mimba ya haramu, anapata dhiki kubwa sana katika moyo wake. Ataeleza namna gani? Ataonekana namna gani? Kwa kuzingatia heshima alionayo na dini yake na watu wake. Basi hii ni katika sampuli za dhiki za moyo. Hii ni sampuli ya pili ambayo dhiki za moyo zinatokamana na mtu kuingia katika maasi. Pengine tunapozungumza hivi pengine mmoja yuko katika lile la kwanza kama ni katika duat ahlul ilmi, na mwingine ameingia katika hili la pili. Jambo la tatu asema, wa minal ghumum ma yakunu bisababi dhulumil akharin, katika dhiki za moyo kuna dhiki ambazo zinatokamana na kudhulumu watu wengine. Yani mtu ambaye ni Muislamu akamdhulumu mtu mwingine, basi anapata dhiki za moyo na anapata stress. Na kwa upande mwingine watu kumdhulumu yeye, akadhulumiwa na yeye pia anapata stress. Sheikh akasema kadhulmi alwaqi min alaqriba, kama vile dhulma inayotokea kutokamana na akriba, mtu kudhulumiwa na jamaa zake na ndugu zake na watu wake. Basi mtu akidhulumiwa na watu wake wa karibu anapata dhiki za moyo zaidi. Sheikh akastadili na maneno ya shair, wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madadatan ala nafsi min waqi alhusami almuhannadi. Asema Sheikh, wa dhulmu dhawil qurba, huyu mshair ambaye ni Zuhair au katika wale wenye muallaqat, asema hakika dhulma dhawil qurba inayotokamana na watu wa karibu, ashaddu madadatan, ina machungu zaidi, ala nafsi, kwa nafsi ya binadamu, kuliko panga ambazo zinazotokamana na Hindi, zinazotokamana India. Zamani silaha ambayo ilikuwa ni kali kabisa ni upanga ambao umetengenezwa kutoka Hindi. Huo ndio upanga, huo ndio uliokuwa ni silaha kubwa sana. Sasa afadhali mtu kudhulumiwa na mtu wa mbali, na mtu asiyemjua, na mtu ambaye si jamaa yake, lakini mtu jamaa yako, ndugu yako tu ndiye anayekudhulumu, mtoto wako tu ndiye anayekudhulumu, mkeo ambaye wewe umemuoa msaidiane naye katika maisha, kisha yeye ndiye akufanyiaye dhulma, basi hiyo dhulma huwa ni kubwa katika moyo na yaumiza zaidi kuliko dhulma ya mtu mwingine. Kwa hivyo hiyo ni sampuli ya tatu katika sampuli za dhulma, dhulma inayotokamana kwa watu wengine, kama vile watu wa karibu kukudhulumu. Sampuli ya nne katika dhulma, Sheikh asema wakadhalika alghumum alhasila bisababi masaibi dunia, dhiki za moyo na stress ambayo inatokamana na masaib, mambo mazito ya dunia, kal amradhi almuzmina, kama vile maradhi ya kudumu muda mrefu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akakuonja na maradhi ambayo maradhi hayo hayatoki haraka katika mwili, na ni amradhi alkhatira, maradhi ambayo ni ya hatari. Wa uquqi alabna, au watoto kutotii wazazi wao, wanakiuka haki za wazazi. Watasalluti zauja, na kusalitishwa na mke ambaye mke yule hasikii. Wa iujaji zauji, na upande mwingine mwanamke naye kumpata mume ambaye Yuko kombo, mume ambaye hataki kusimama katika njia ya sawa. Sasa haya ni mambo ambayo yanasababisha dhiki katika nyoyo na ni mambo ya dunia, kama Sheikh alivyosema, maradhi. Leo tuna sukari, tuna presha, tuna ugonjwa wa moyo, na kuna mtu mwingine anakusanya maradhi takriban mawili au matatu au manne, na ukiangalia hayo maradhi ni maradhi makubwa yote. Amechanganya sukari na presha na bawasili na pumu na mambo haya yote, basi yanakuwa katika moyo wa mtu mmoja. Kwa hakika yanasababisha dhiki za moyo, yanasababisha dhiki za moyo. Na vile vile yani mtu ana watoto lakini hakubahatika na watoto wale, watoto hawamsikilizi, watoto wanamuasi. Vile vile tasallutu zauja, mke naye amekuwa hamsikilizi, asikiliza watu wa nje zaidi kuliko yeye. Na bilmukabil na yeye mke amepata mme, mme hamwangalii, hamjali, hamtekelezei haki zake. Basi hizo ni dhiki za dunia ambazo zinasababisha mtu kuwa na stress na kuwa na dhiki za moyo, na Muislamu atakiwa ajue akifikiwa na hali hiyo aikabili namna gani. Kwa hivyo hiyo ni dhiki ya moyo ambayo ni sambli ya tatu ambayo Sheikh ameitaja, Sheikh Al-Munajjid. Sambli ya nne, min alhumumi ma yakunu bisababi alkhawfi min almustaqbal wama yukhbi'uhu zaman. Dhiki za moyo ambazo zinasababishwa na mtu kuhofia, kuogopea mustakbal, siku zitakazokuja, na mambo yameliyofichika katika zama ambazo zitakuja katika maisha ya binadamu. Hajui katika zama za usoni kutakuwa na mambo gani. Sheikh akasema kahumumil abi bidhurriyatihi min badihi, kama vile dhiki za moyo wa baba kufikiria watoto wake baada yake itakuwa namna gani. Mimi nikiondoka hawa watoto sijui wataishi vipi na watakuwa vipi, basi tayari anapatwa na stress. Wa khasatan idha kanu dhuafa, na haswa haswa ikiwa wale watoto ni wanyonge. Walaysa ladayhi ma yakhlufuhu lahum, na huyu baba hana mali ya kuwaachia. Sasa hufikiria, mimi leo watoto hawa ninao, ninakwenda mbio mimi mwenyewe huku na huku, lakini sasa nikija kuondoka ghafla pap, hawa watoto watakuwa namna gani? Na mimi sina mali ya kuwaachia, na watoto wenyewe bado ni wachanga. Vipi watoto hawa watakuwa ni wenye kujimudu katika maisha yao? Akishafikia mahala kama hapo, anakosa raha mzazi huyu, anakuwa na dhiki za moyo kwa sababu ya kufikiria watoto baada yake. Kwa hivyo jambo kama hili ni jambo ambalo vile vile lasababisha alhumum, na hii ni nukta ya nne katika dhiki za moyo. Nukta ya tano katika dhiki za moyo, Sheikh hafidhahullah asema alhamu alladhi yatari addaiya athnaa da'awatihi liqaumihi, ni huzni na dhiki ambayo inaingia katika moyo wa dai, mlinganizi wa dini, athnaa da'awatihi, wakati anapolingania ulinganizi wake wa dini, liqaumihi, kwa watu wake. Kila anapolingania watu wake mambo hayawi. Kila anapoelekeza watu wake katika njia ya sawa, kufuata Qur'an, kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa watu wema waliopita, anakumbana na matatizo na vizingiti ambavyo aona kuwa dawa haiendi mbele. Mujitama haubadiliki, hautaki kushika yaliyo sawa, bado mujitama unaganda na unang'ang'ania mambo ambayo hayana asili katika Qur'an wala katika Sunna, na wanang'ang'ania ufahamu ambao ufahamu huo sio ufahamu wa maswahaba wala ufahamu wa tabi'in wala wa tabi'i tabi'in. Kwa hakika daia wa kisawasawa, daia anayejua manhaj ya ahli sunna wal jamaa, daia anayeshikamana na dawa salafia, huwa anashikwa vile vile na dhiki za nyoyo. Wakad nala minhu al-anbiya, Sheikh asema hili manabii wamepata katika nyoyo zao. Wakad nala minhu al-anbiya an-nasib al-awfa, manabii wamepata kiwango kikubwa Katika kitengo hiki cha al-ghumum. Fahadhihi Aisha radhiyallahu anha yani tatahaddatha ni ibni ukhtiha Urwa. Aisha anazungumzia kuhusiana na mtoto wa ukhti yake Asma bint Abi Bakar, ana mtoto ambaye anaitwa Urwa, Urwa ibn Zubair. Qalat linnabii sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha alisema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kijana huyu, asema hal ata alayka yawmun kana ashadda min yaumi Uhud. Yani Mama Aisha amepokea kutoka kwa Urwa ibn Zubair. Urwa ibn Zubair ambaye alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud, vita vya Uhud. Amemzungumzia Mama Aisha kumwambia Mama Aisha, yani amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, imewahi kukufikia siku ambayo ni ngumu kuliko siku ya Uhud? Kuna wakati ambao ulikuwa ni mgumu kwako kama vile siku ya Uhud? Qala, akasema laqad laqitu min qaumiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sikiza wewe Aisha, mimi nimepata kutoka kwa watu wako ma laqitu, yale niliyoyapata. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum, na katika mambo ambayo ni mazito niliyopata kutoka kwa watu wako, yauma al-aqaba, ni siku ya Aqaba, siku ya Aqaba. Idh aradtu nafsi ala ibn abdi Yaliyin, siku ambayo mimi nilijitokeza nikapeleka mimi nafsi yangu, yani kupeleka dawa kwa watu hawa wala watu ambao wanaitwa Ibn Abdillah Yaliyin, ni katika zile familia. Asema nilipofika pale faaradtu an uhadithahum, nikataka kuwapa habari za dini, wakanikadhibisha. Asabani humumun ala wajhi, nimepatwa mimi na huzuni kubwa katika uso wangu, yani nikahisi kuwa ni mambo mazito mpaka ikawa uso wangu umebadilika kwa ajili ya mambo mazito kama haya ambayo mimi nimeyapata. Mpaka akaja Jibril. Jibril alipokuja, jambo la kwanza aliniambia Jibril, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika laka, hakika Mwenyezi Mungu tayari ashasikia mambo ambayo umejibiwa na watu wako. Wama raddu alayka, na majibu yako namna ulivyowalingania walifanya kitu gani. Wakad batha ilaika malaka aljibal, na Mwenyezi Mungu tayari ashakutumilizia wewe Mtume Muhammad malaika aliyekuwa na amri ya kuamrisha majabali kutoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Litaamurahu bima shi'ta fihim, wewe Mtume Muhammad uamrishe malaika huyu kile unachokitaka afanye haya majabali, ayaamrishe majabali haya yafanye kitu gani kuangamiza hawa ambao wamekupinga na kusababisha dhiki katika moyo wako. Hadithi hii ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim na Ibn Hajar akaielezea katika Al-Fathi. Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuwa alikuwa na dhiki kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu Jibril akasema, bal arju ay yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wahda la yushriku bihi shay'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Jibril, mimi sitarajii kuwa Mwenyezi Mungu awaangamize watu wangu hawa. Matarajio yangu ni kuwa Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka waangamizwe, alitarajia kuwa hawa hata kama wao hawakubali, na hivi sasa mimi napata dhiki, moyo wangu wasumbuka na huzuni kwa ajili yao, lakini insha Allah watakuja watu hawa katika vizazi vyao, waje watu ambao watajua tauhid na wataunusuru Uislamu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akaomba kuwa wasiwe ni wenye kuangamizwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni ghamu na ni hamu na ni huzuni iliyompata kwa sababu yeye ndiye adaiya almithalia, yeye ndiye mlinganizi mkubwa wa dawa hii, na inabidi kila ambaye anabeba jukumu hili la dawa la kutaka kufikisha Uislamu, na anapokumbana na mambo ambayo ni mazito mazito, kabla hajajifikiria yeye nafsi yake na kuona uzito huu, amfikirie kwanza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya kuwaapiza watu na kuona kuwa ni watu waovu zaidi, pengine wasifanikiwe, amfikirie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni sambli ya tano katika alhuzni na katika ghumum na katika dhiki za moyo. Tulitangulia kusema kuwa sambli ya kwanza ni humumun samia, ni dhiki ambazo daraja yake ni hali ya juu, dhiki ambazo zinampata mwanachuoni kufikiria mushkil na tatizo lililopata umma, vipi ataweza kutatua. Hiyo ndio dhiki ya kwanza, na tumeona manabii na ulamaa na maimamu wa Kiislamu walipatwa na mambo kama haya. Dhiki ya pili tukasema ni humum ma yakunu nashi'an anil maasi, ni dhiki zinazompata mtu kwa sababu ameingia katika maasi. Kama ni mtu mwenye imani na ni mtu ambaye anajua kuna hisabu siku ya Kiyama, anapatwa na dhiki na stress na anafikiria namna atakavyotatua. Tukaona mfano kama mwenye kuua, ikiwa ni muumini anaona mimi kwa nini kuua, anajuta, au mama ambaye ni mzinifu akapata mimba ya haramu, namna anavyohuzunika. Na ya tatu tukaona ni dhiki na stress inayompata mtu kwa sababu ya dhulma aliyodhulumiwa na watu wake, na hususan ikiwa ni watu wa karibu. Alafu ya nne ni dhulma, ni stress na huzuni na ghamu na dhiki za moyo zinazotokamana na mambo ya dunia, kama maradhi ambayo hayapoi, au mtu kuwa na watoto ambao wamemuasi hawamsikii, au mtu kuwa na mke msumbufu, au mtu pengine mwanamke naye kuwa na mme ambaye ni msumbufu. Hiyo ni dhiki nyingine. Kisha tukaona dhiki ambayo inapata moyo wa binadamu vile vile ni kuogopea mustakbal na future na siku zinazokuja, hususan kwa watoto. Yeye akiondoka watoto wake watakuwa namna gani? Alafu tukafikia kuwa daia ambaye ni mlinganizi wa dini, saa ingine anafikiwa na stress kwa sababu ya upinzani unaotokamana na wale ambao wanawalingania, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumzia masala hayo. Haya yote ni mambo ambayo yapo katika ulimwengu, lakini sasa maukifu ya Muislamu anavyotakiwa, mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arudi kwa Mwenyezi Mungu, arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo peke yake anayeweza kukuondolea matatizo yako na mwenye kukuondoshea wewe stress yako. Ndio maana mtu atakapokuwa ndani ya bahari na mawimbi yakawa ni makubwa yameandamana na upepo, anainua mikono anasema, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, mawimbi haya mimi ndani ya safina hii wakati wote naona hivi sasa naweza kuangamizwa. Mtu atakapokuwa kwa mfano ameshikwa na majambazi na wezi, akapelekwa sehemu ya mbali, akatupwa msituni, hajui pa kutokea, yuko peke yake, hajui hata direction ya kwenda kwake kwao ni wapi, anainua mikono anasema ya Allah, anasema ya Allah, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakapokuwa amefikwa kwa mfano na maradhi makubwa, leo anaambiwa ikifika wakati fulani baada ya masaa mawili utafanyiwa operation, na operation hii ni 50-50, waweza ukafaulu, waweza pengine ndio kawa ni sababu ya wewe kuondoka katika ulimwengu. Hakuna lolote ambalo atalisema, hakuna atakayemkimbilia, atasema ya Allah, e Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu amrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lakini tatizo sisi binadamu, jambo hili la dhiki za moyo na stress, kwanza mtu hufikiria binadamu mwenzake kabla hajamfikiria Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa leo insha Allah Tutakoma hapa, lakini darasa hili ni pana, tutakuwa ni wenye kuendelea nalo katika vipindi vitakavyofuatia. Wabillahi tawfiq. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma azil ghumuma wal humuma wal ahzan min qulubina innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la